Mistake, mistake, mistake of love. Mistake, mistake of love.
Niambie mwanangu.
Hili gitaa langu nahisi kama lina shida hivi.
Shida gani tena?
Kuna kamba moja hapa nahisi kama imelegea.
Ah, limelegea.
Eh.
Sasa hii hapa Yesu ukimpelekea jamaa yule fundi wa pale juu pale sana likaza fresh kabisa hivi.
Shida sio kupeleka kwa fundi, shida ni sasampa.
Ah. Bei gani sasa mwanangu?
Maji. Ah. Kaka. Sasa hivi unakunywa maji ya chupa.
Wapi mwanangu kandora ya 200? Na hata ukililia na 100 unapewa.
Lakini 200 nao hela hiyo.
Wapi mwanangu?
Alafu kaka, ni muda sasa hivi umeenda.
Aha. Ndio.
Na vipi kuhusu situation ambayo imekutokea wewe na mkeo? Kwa sasa unawaza nini au unafikiria nini kichwani mwako?
Aise, nilichokiamua sasa hivi ni kuanza maisha upya tu. Yaani sitaki kukumbuka chochote kile kilichonitokea. Sasa hivi nataka nianze maisha upya.
Na unafikiria labda tufanye kazi gani ambayo inaweza kutuingizia kipato?
Ah, sasa hivi kazi gani ya kufanya zaidi ya kuokota makopo? Yaani sasa hivi kazi yoyote ambayo itatokea mbele, sisi tunapita nayo. Hamna kuchagua kazi.
Lakini kweli kikubwa tumuombe tu Mwenyezi Mungu atugaie afya, tuendelee kupambana. Mimi naamini ipo siku.
Alafu uliniambiaga umepata kwamba mdhamini au kumdhamini kwenye mziki, vipi?
Kuna msemo mmoja hivi wanasemaga kwamba ng'ombe wa maskini hazai.
Unamaanisha nini?
Ndio mimi nilipata meneja na aliniahidi kabisa atanipeleka studio, lakini huwezi amini, nikimpigia simu sasa hivi simu zangu hapokei, hata nikimpigia muda mwingine akipokea aongei. Nishaona kabisa kashanikataa.
Do. Kwani studio kurekodi bei gani?
Bei za kurekodi studio zinatofautiana kutokana na maproducer. Kuna maproducer wakubwa kama kina Zombie, Stukizi, akina Molento, hao wanarekodigi ngoma kuanzia milioni 5.
Milioni 5?
Milioni 5.
Milioni 5 zinabadili maisha yangu kabisa mwanangu. Mimi siongelei hao, mimi naongelea hao vichochoroni hawa. Hao uchwara uchwara hao.
Hao uchwara hawa. Kawaida. Kawaida hawa. Kama yule producer ambaye amenifanyia kazi mimi ngoma ya Chunu. Yule alinirekodia 25,000, anaitwa producer B.
Okay.
Tena 25,000 yenyewe ni ile leo nampa buku mbili, 5,000.
Kesho kutwa 2,000.
Kesho kutwa siku imetimia, enda studio.
Da kweli mwanangu. Da sema ndio hivyo, ila unaonaje sasa hivi tukaanza kucheza michezo?
Mchezo tena?
Michezo kama wale wamama wanakaga vikundi vikundi wale, kuna kijumbe mule.
Hapo kwenye mchezo wamesema, ila tu mimi ndo niwe kijumbe. Yaani mnakusanya hela afu mnaniletea mimi.
Okay. Ah, wewe usipeleka studio zote. Ah, see.
Madumu sasa hivi anavuja sana, anatoboka toboka sana. Shida nini?
Naona mengine ile kule bado mapya hajatunza kiasi.
Yaani madumu kabisa, yani madumu sasa hivi anavuja kweli, yani madumu mapya tu ya juzi hapa lakini anavuja sana.
Sijajua shida ni nini.
Ah, si leo matumizi mabaya. Wewe unafanyaje hapo?
Nakota makopo tu brother.
Unaokota makopo ya nini sasa hapo? Juzi yenyewe nimenunua tu hapo, sendo zangu kali nini zimeibiwa.
Ah, ndugu yangu mwache bana, msamehe.
Ni mwache wa nini hawa?
Naye anatafuta riziki yake, mwache bana.
Hapana, ni mwache wa nini? Anatafuta riziki sasa ndo wale wale wanaiba.
Hapana, hapana, mwache riziki yake ndio hii hapa ndugu yangu, mwache naye.
Sio kwamba umeelewa kitu gani sasa?
Hapana ndugu yangu, hapana.
Eh? Nenda. Toka hapo.
Tulia bana, tulia.
Acha aende, acha aende.
Ah ah.
Hebu toka hapo.
Achana naye, tulia.
Aondoke bwana.
Shusha jazibebu kwanza, tulia kwanza.
Aondoke.
Tulia.
Ah, usirudi tena hapa.
Hey, Boni. Fresh za saizi.
Fresh, habari yako?
Sawa mzima.
Safi kabisa. Fresh kabisa.
Kabisa.
Za masiku.
Hey, Joni.
Nini tena?
Joni.
Nisikilize nikwambie, hivi nikwambie mara ngapi ndugu yangu?
Joni.
Nisikilize, kuwa mwelewa siku nyingine, sio umeelewa? Mimi sina hitaji ya kuwa na wewe. Sio umeelewa? Kwa sababu kwanza wewe ni mshangazi, afu kwanza hauna vitu vyangu. Sio umeelewa? Nabaki njia kuu. Na nishakwambia na narudia tena, sihitaji kuwa na wewe.
Kweli.
Sio umeelewa? Sihitaji kuwa na wewe. Kaa mbali na mimi. Ukirudia tena siku nyingine nitakuja kufanya kitu kibaya ambacho hutakuja kuamini katika maisha yako.
Joni.
Kaa mbali na mimi, unanipotezea muda wangu. Acha mimi niondoke.
Nakwambia nitakupata tu, tutaenda kuongea na wakubwa. Hata iweje nitakupata tu. Kijana mdogo najiona. Nakwambia ndio utajua nini maana ya mishangazi mjini. Wewe subiri tu.
Patikani. Sasa hivi ilikuwa inaita au kakata? Ah, oa vipi teni? Shwari kabisa mwanangu, vipi harakati? Da, huku mabovu tu kaka. Yaani tulichokuwa tunakiongelea asubuhi kimetokea kile kile. Mwanangu nimetoka kwenye harakati mwanangu, nimekuja kukuta mama nyumba hapa kabadili kitasa yani. Yaani nakwambia hivi, yani kaeka kitasa kipya, kakile kakitoa. Yaani sielewi nifanye nini, yani sielewi niingilie wapi. Wewe mwenyewe unaelewa ndugu yangu harakati zetu hizi. Yaani hata mia ndani sina. Hapa nimetoka kuuza makopo hapa hivyo. Tusiende mbali sana kaka. Mimi nilikuwa naomba unisaidie kama una akiba yako hata kidogo. Unipatie tu angalau nimpe hata nusu. Kwa mwanangu hauna hata nusu mwanangu, yani angalau nimpoze. Basi poa, hamna shida mwanangu. Ngoja mimi niangalie nitafanyaje mwanangu. Poa poa.
Tambiko, si tumeshaweka ahadi zetu, tunavyopendana, tulivyoshibana, wa kututenganisha Mwenyezi wetu. Ulipo nipo, penzi katambiko, si tumeshaweka ahadi zetu, tunavyopendana, tulivyoshibana, wa kututenganisha Mwenyezi wetu. Ah, chunu chu chu chunu chu chu chunu, ah, chunu wewe, ah, chunu chu chu chunu chu chu chunu.
Kweli maisha ni mafumbo. Tena nimempigia simu aniazime hela anadaiwa kodi. Sasa hivi po anampa demu hela pale. Da.
Jamani, hapa nje pachafu.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mama, nimetoka mihangaiko yangu. Lakini cha ajabu nafika nyumbani kitasa kimebadilishwa. Ni kitu gani hasa kinaendelea?
Kutoka mihangaiko yako nyumbani kwako. Kitasa kimebadilishwa baba, nyumbani kwako. Kweli? Ungekuwa kwako kungebadilishwa kitasa baba.
Mama, kumbuka nilikuomba wiki mbili. Lakini wiki mbili hizi unazitumia kama kunizalisha sasa.
Kijana unanipa raha wewe. Utaifanya asubuhi yangu ing'ae. Baba, nilikupa siku 3 labda kama ulisahau. Nyumba yangu, kodi yangu, nikufuatefate kila siku asubuhi. Alafu leo unasema kijana.
Nikuombe kitu mama. Sawa, najua unadai kodi yako. Lakini naomba nipatie funguo.
Kweli nyumba ni yangu na kitasa nimebadilisha. Nitakupa kifunguo pale ambapo utaleta hela yangu ninayokudai. Au nikupe funguo chini ya mjumbe ukatoe vitu vyako. Tumeelewana baba?
Sina jingine baba. Asubuhi njema. Pole na kazi babangu. Tafuta, endelea kutafuta uniletee na nyingine.
Mr. Key, Mr. Key of love. Mapenzi kitu gani? Mapenzi yana
Ah, kaka.
Oa.
Kama kaa.
Kama kawaida mwanangu, niambie. Mwanangu.
Huu mguu ulikuwa wa kwako rafiki yangu.
Ndio.
Nilikuwa nakuja moja kwa moja mtaani kwako. Kiukweli nina shida. Kuna rafiki yangu mmoja hivi anakaa pale nyumba kwa Mama Doni pale, kwa Mama Doni kama unapojua pale juu.
Ndio napajua.
Kuna rafiki yangu anakaa pale amepanga. Lakini kuna changamoto fulani ya hela ya kodi. Kwa hiyo mwenye nyumba kafika pale, kafunga, kabadilisha kitasa, mwisho wa siku kaondoka na nini? Na funguo. Sasa yule jamaa kiufupi sasa hivi ana sehemu ya kukaa au ya kuishi. Kwa hiyo mimi kama rafiki yake na isitoshe hana kazi yoyote mjini, na ndio maana namuhangaikia. Hivyo kama nimekuja kwako, kama una pesa au kiakiba, naomba uniazime ili mradi nikamkabidhi jamaa alipe kodi. Mimi na wewe tutamalizana.
Ah, sasa tena kiuhalisia ngoja nikwambie ukweli. Mimi sina hela. Ila cha kusaidia, mimi kuna bosi wangu mmoja anaitwa John. Tukienda kumwazima yeye uhakika atatuazima hela.
Basi kama kuna uwezekano wa kwenda hata sasa hivi twende, ili mradi tumsaidie rafiki yetu.
Poa, twende. Yuko.
Hivi mimi nina gundu gani? Pesa ninayo. Lakini cha ajabu mbona wanawake wanakuwa wanapenda sana kunikataa? Kila mwanamke ambaye anayemfuata kwangu inakuwa ni changamoto. Sio hata nifanyeje? Shani, naomba nisikize kitu kimoja mamangu. Mimi nakupenda sana mamangu. Sio umenielewa? Nakaa nahangaika kwa sababu yako. Hebu naomba nielewe basi, naomba nipate chance hata kidogo tu. Nafsi yangu ifarijike kwako. Nahitaji wewe mama watoto wangu Shani.
Wewe sikia, mimi sio saizi yako na mimi siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Hebu niangalie. Unaweza kuwa na mimi? Nisikilize, popote pale ukiniona fanya kama unijui na wala hujawahi kuniona.
Yaani
Umenielewa?
Mr. Key, Mr. Key of love. Mapenzi
sana.
Ah, asante mwana.
Mambo vipi?
Poa vipi mwana?
Shwari kabisa. Za masiku.
Ah, salama. Ah, salama.
Au sio? Bwana unajuaje huko mzee wangu?
Ah, mwanangu acha tu. Huu mguu unaona kuja hapa, natoka kule kwenye ofisi yako.
Ah, okay.
Nimepita kidogo nikamwambia bana na shida ya John hapa. Akaniambia bana John yuko nyumbani. Leo yuko ofisi hawezi kuja kazini.
Ya, ni kweli bwana, kwa sababu siku kama za leo ndugu yangu, mimi kwangu huwaga nakuwa nakaa tu nyumbani kutulia na familia yangu hivi na vile bana. Ila sura sio mgeni kidogo mzee wangu.
Huyu Stan Pass yule msanii.
Ah, bwana vipi ndugu yangu? Habari ya kwako?
Salama kabisa.
Bwana karibu sana mzee wangu.
Salama kabisa. Asante sana.
Hapa ndo nyumbani bwana.
Asante kabisa.
Bwana huyu ndugu yangu kabisa, hii familia kabisa ndugu yangu. Bwana karibuni sana.
Asante brother.
Ehe, niambie ndugu yangu. Kuna mpya gani mzee?
Mpya yangu bana taji bana.
Mhm.
Bana nilikuwa na shida.
Mhm.
Ehe, nilikuwa na shida ya hela uniazime. Sasa kuna changamoto kidogo imenitokea. Naomba uniazime brother nani hiyo hela.
Sawa sorry kidogo, maana mawazo yangu yalikuwa mbali kabisa. Unasema kwamba?
Nilikuwa nasemaje?
Mhm.
Nilikuwa na shida uniazime kiasi cha hela.
Okay.
Uniazime kiasi cha pesa, nimekuwa na changamoto kidogo ambayo imenitokea huko nyumbani.
Kama kiasi gani? Okay, kama kiasi gani?
Nilikuwa na shida ya 50,000 uniazime brother.
Ah, 50,000. Ah, okay, basi hamna shida. Ila au vipi? Ila mwanangu bwana, mimi ndugu yangu kuna kitu kinanichanganya sana. Hivi unamjua huyo?